Yes, bana Mudathir Yahya Abbas ni moja kati ya viungo bora kwenye ardhi ya Tanzania, kiungo bora pia ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, na jana akiwapatia Yanga goli la ushindi jioni kabisa na kuwapa alama tatu muhimu ambazo zimewafanya wajikite moja kwa moja kwenye uongozi wa ligi kuu ya kandanda ya NBC. Alifunga goli katika dakika kama hizo mechi dhidi ya Namungo, Yanga pia wakishinda goli 1-0, lakini pia hata mechi ya mwisho dhidi ya Dodoma Jiji alipata nafasi ya kufunga, Yanga pia wakipata matokeo ya ushindi kwenye mchezo husika. Sasa Mudathir Yahya Abbas amekuwa na staili yake pia ya kushangilia, staili ambayo kimsingi watu wengi wamekuwa wakijiuliza pengine ni namna gani ambavyo amekuwa akishangilia, ni kwa nini pia amekuwa akishangilia katika staili hiyo. Nitakujuza kwa kina kuhusiana na hilo, utapata kufahamu nini ambacho anakimaanisha Mudathir Yahya Abbas katika staili yake ya ushangiliaji. Lakini kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, uendelee kwa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Sasa siku ya jana Mudathir Yahya Abbas alitokea benchi na kwenda kufunga goli pekee la wananchi Young Africans, goli ambalo liliwapa alama tatu muhimu sana na kujikita moja kwa moja kileleni. Lakini mara nyingi Mudathir Yahya Abbas anapofunga huwa anachukua shingadi yake na kuiweka sikioni, ishara ya kwamba anaongea na simu. Sasa masuala yamekuwa ni mengi sana kwamba Mudathir Yahya Abbas pengine anamaanisha nini, huwa ni nani huwa anampigia simu muda huo, kwa maana kwamba anaonyesha ishara ya kupiga simu. Tumekuwa tukishuhudia pia staili kama hiyo akiitumia nyota wa Arsenal zamani Manchester City Gabriel Jesus, lakini Mudathir Yahya anatumia shingad kuonyesha ishara ya kupiga simu. Sasa kabla ya mchezo wa jana Mudathir Yahya Abbas alizungumza na wenzake akisema kwamba akipata nafasi ya kucheza jana basi angepata kuifungia klabu ya wananchi Young Africans goli, na akafunga na akashangilia katika staili ambayo kimsingi nimekwambia hiyo staili ya kupiga simu, akiashiria kupiga simu. Sasa yeye mwenyewe anasema kwamba ile staili yake ya ushangiliaji na ile simu ambayo anaipiga huwa anaipiga simu kwa mke wake, lakini pia kwa mtoto wake. Mtoto wake licha ya kwamba ni mdogo, lakini mtoto wake anapenda sana simu. Kwa hiyo anatumia ishara hiyo kupiga simu kwa mke wake, lakini pia kupiga simu kwa mtoto wake. Na pia kabla mchezo wa jana aliwaambia kabisa kwamba wakae kwenye TV watazame mchezo wa wananchi Young Africans, na akiamini kwamba atapata nafasi ya kuingia akifanyiwa sabu, na akiingia atakwenda kufanya kile ambacho amekifanya jana, kwa maana kwamba akiingia atapata nafasi ya kufunga. Na kweli kocha akafanya sabu, akaingia na kufunga kwa assist ya Nickson Kibabage kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo hiyo ni siri kubwa hasa ya namna ambavyo Mudathir Yahya Abbas amekuwa akishangilia pale ambapo amekuwa akifunga magoli ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia kama unataka kuwa mwamba kweli kweli barabarani, fika Nyota Driving School wako Mkuyuni kwa ajili ya kuweza kujifunza mafunzo yote ya udereva, magari binafsi, magari ya viongozi, lakini pia magari ya abiria, bajaji, pikipiki na mengine kama hayo. Fika Nyota Driving School kwa mafunzo bora, uwe mwamba kweli kweli barabarani. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlaya, asante, endelea kuenjoy kuifuatilia VOT Media.
Hii inakuwa nampigia mke wangu na mwanangu, sababu mwanangu mdogo akinajua sana simu, mashallah.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 07536465.
88 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.